Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu Mzumbe. We are really happy to be kwenye viwanja hivi na kwenye kampasi hii. Hii ziara ni ziara ya kawaida ambayo kwa kawaida sisi kwenye mpango mkakati wa chuo tunapaswa kufuatilia maendeleo ya ndaki zetu kila robo ya mwaka. Kwa hiyo hii ni sehemu ya ziara za kawaida. Last time tulikuja mwaka jana, wale ambao walikuwepo mtakuwa mnakumbuka, in this same room tulikaa tukaongea mambo yetu, na sasa tumekuja tena kwa ajili ya kuangalia kama mambo ambayo tumeongea tuna make progress, lakini pia kuwaambia habari za chuo chenu mfahamu. Nyie ni wadau wetu namba moja kama wanafunzi, kwa sababu tunajua bila wanafunzi hakuna mwalimu na hakuna chuo. Kwa hiyo we want to come here tukae na nyie wadau wetu namba moja, tuwaambie mambo yanayohusu chuo chenu, tuwape messages mbalimbali, lakini pia tuwasikilize na nyie mnatuambia nini. Tukae tusemezane, alafu baada ya hapo tuazimie yale ambayo tunaazimia kuyafanya na tuondoke hapa na action plan ya kukamilisha yale ambayo tunataka kuyakamilisha. Kwa hiyo kwa kuwa huu ni mwaka mpya na sijakutana na first years, niwatakie heri ya mwaka mpya, bado Januari. First years, watoto wangu nawakaribisha sana Chuo Kikuu Mzumbe. Najua mmesha kuwepo tayari toka mwaka jana, lakini kwa sababu nilikuwa sijaonana na nyie moja kwa moja, niwakaribishe Chuo Kikuu Mzumbe. Moja, pili, niwapongeze kwa kuwa candidates wa chuo hiki. Tumefurahi sana kwamba tunaweza kuassemble a congregation like this ya vijana wenye vipaji wadogo brilliant kama nyie. Certainly first year you are one of this congregation ya vijana ambao wana uwezo mkubwa sana ambao Chuo Kikuu Mzumbe kimefanikiwa kuwa nao. Niwaambie tu hamjakosea kuja hapa chuoni kwa maana ya the type of program that we are offering, quality program ambayo tuna offer, popularity of the programs that we are offering na philosophy ya training ambayo tunayo kwenu, hamjafanya makosa. All that I can say kwenu, just cherish the moment ambayo mnayo hapa Chuo Kikuu Mzumbe, mmejoin. Tumieni vizuri muda wenu vizuri first years, lakini pia wale ambao mnaendelea nawapongeza sana kwamba mmeweza kuendelea, hamjawa discontinued wala hamjawa deregistered. Cha muhimu ni kwamba muendelee kuwa serious students, na nilikuwa naangalia hapa numbers kwa ujumla kama chuo sasa hivi chuo chetu kina wanafunzi 16,266 kwa sasa hivi, ni namba kubwa nzuri. Only mwaka jana tulikuwa na 15,000 kama na themanini na kitu hivi, na only 3 years ago tulikuwa kama 13,000 na kitu hivi. Sasa hivi tumefika 16,000, na kwa mujibu wa taratibu tulizonazo na mipango tulionayo, naamini mwaka 25 26 tunaweza tukakaribia kabisa 20,000 kwa sababu ya mikakati iliyopo ya kuongeza infrastructure, lakini pia kuongeza idadi ya programs ambazo tunazo. Sasa vijana wangu, hiki chuo ni chuo cha umma, ni chuo cha umma. Kama hamfahamu, hiki chuo kimeanzishwa mwaka, kwa maana kama chuo kikuu Mzumbe kimeanza mwaka 2001 kwa maana ya kuwa na chata, na baadaye tukawa na chata ya 2007 ambayo imeanzisha chuo kikuu Mzumbe cha sasa, na hiki chuo kina ithibati ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Lakini historia yake ya hiki chuo inaenda mpaka mwaka 1953 before independence, wakati wa colonialism. Nataka niwajengee falsafa hiyo, kwa nini Mzumbe inaonekana kama unique university amongst the stakeholders. Hiki chuo walianzisha wakoloni by then, na kazi yake kubwa ilikuwa ni actually kuwa train by then during colonial days local chiefs, native authority staff and councillors, viongozi wa serikali za mitaa by then under the British colonialism. Lakini baadaye, baada ya independence, tumeshapata uhuru wetu, kikabadilishwa kwenye training focus, kikaenda kwenye wale tunasema central government officials, maafisa wakuu wa serikali, maafisa wa serikali kuu, lakini pia maafisa wa maendeleo wa vijijini na kwenye regions, lakini pia mahakimu.
By then, baada ya independence, hiki chuo kimeanza kutrain hawa waheshimiwa, na baadaye miaka ya 70 ndio kikawa merged na chuo kinaitwa Institute of Public Administration ya UDSM, kikaundwa chombo kinachoitwa au chuo kinachoitwa IDM, Institute of Development Management Mzumbe, IDM. And that's the iconic institution that was just formed. Na hii sasa kazi yake kubwa ikawa ni kutrain professional managers in the public and private sectors. Kwa hiyo tumetoka huko kwa watoto wa machifu kule, kwanza kwa machifu na maybe madiwani huku chini kabisa, tukasogea kwenye central government officials, lakini pia maafisa maendeleo wa sehemu mbalimbali na mahakimu. Tumekuja sasa kwenye professional managers in the public and private sector. Sasa that's important for you kuelewa kidogo tulikotoka, na nadhani you need to be interested kujua historia ya chuo chenu. Sasa hiyo ndio alama through IDM ambayo imeanzishwa mwaka 72 na kabla ya mwaka 2001 ambapo ndio tulianza kuwa chuo kikuu, katikati hapo wamepita watu wengi sana. Wale ambao mnafuatilia sasa hivi viongozi wengi sana nchi hii, kuanzia majaji wengi tu majaji wamepitia chuo kikuu Mzumbe. By then ma senior HRs, nenda kwenye ofisi gani ya serikali na umma na private, usikute senior HRs mpaka kwenye level ya ukurugenzi kutoka Mzumbe. Idara za fedha, nenda pale Ministry of Finance, commissioners wale most of them wamepitia chuo kikuu Mzumbe. You know, such kwa hiyo kila mahali unapoenda unakuta hiyo ingredient ya chuo kikuu Mzumbe as a consequence of having an IDM Mzumbe. Na as we speak sasa hivi tuna a person that is holding the highest office in this country, Madam Samia, ambaye pia ni product ya Mzumbe ya mwaka 1986. Mpigeni makofi Madam Samia. Lakini ukiangalia sasa hivi katibu mkuu wa chama ambaye sasa hivi nadhani mnafahamu amekuwa nominated kama candidate wa makamu wa rais in the near future. Again, sasa yule ni Mzumbe kuanzia undergraduate, masters mpaka PhD. Mpigeni makofi na yeye pia. Wengine kama governor wa benki kuu, chief accountant, I think accounts general, mhasibu mkuu wa serikali, sijui nani, nenda tume ya mipango kule, wamejaa wana Mzumbe kule. Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo, hamjakosea. Nyie vijana ambao mko hapa, that's our philosophy kwamba kazi yetu si kubwa ni kutrain watu ambao wataenda kufanya mambo makubwa huko wanakokwenda. Vision yetu sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe, kimsingi tunataka kuendelea kuwa center of excellence in what we call training, research, consultancy na outreach services kwenye maeneo yote ya management for what we call socio-economic development of the people. Lakini our mission, ili kutimiza vision yetu hiyo, is for us to provide that platform, the opportunity now kwa ajili ya nyie ambao mnakuja sasa to what we call to acquire, to develop, to preserve, to disseminate the information and skills kupitia our core functions tatu: teaching, research, lakini pia technical services and support kwa maana ya consultant services. Haya ni maeneo ambayo Chuo Kikuu Mzumbe tunajikita kuya achieve kama chuo, na slogan yetu ni ile ile ambayo tumesalimiana nayo na nyie pamoja, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni slogan ambayo you can associate with kama imani. Unaposema slogan is like what you believe. Sisi tunachoamini kwamba what you are doing here, nimeshataja few examples. Hao watu ambao nimewataja, you can see wapo huko duniani, they have been of service to the people. Wamekuwa wanasiasa wakubwa, mawaziri wengi tu, kina Bashe, akina Mavunde, akina Madam nani yule Ashatu Kijaji, mwingine yule Pindi Chana, sijui nani mwingine, spika wa zamani wa bunge Madam Anna Makinda, katibu mkuu kiongozi wa zamani kina Sefue, taja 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 taja. If you look at those people, unaona kabisa kwamba ni watu ambao mwisho wa siku wameenda kule and they are doing wonders. Wakuu wa mikoa wengi tu ambao tunao sasa hivi, Ambao pia ni they are like geniuses. Mkuu wa mkoa wa Njombe kwa mfano, he is doing extremely well, ni product ya Mzumbe na wengine wengi. Kwa hiyo sisi tunajifunza kwa maendeleo ya watu, that's our philosophy. Lakini hata wale ambao wameenda kwenye private sector, they are doing well. Mwaka jana we had a wonderful convocation, tukaita vijana na graduates wa Mzumbe ambao wamepita pale zamani kuja kushare experiences kwa vijana kama nyie about the future, kuonesha kwamba kuna njia nyingi sana ambazo unaweza mkazifanya kutoka, sio tu ajira peke yake. Hapana, we have wonderful class ya vijana wa namna hiyo. Kama hamfahamu, of which najua mnafahamu, tuna campus tatu. Main campus iko Mzumbe, iko pale Mzumbe kwa maana ya wilaya ya Mvomero, Morogoro. Pale ndio main administration tuko pale karibu wote. Tuna campus ya Dar es Salaam, ndaki ya Dar es Salaam ambayo ina vituo viwili, Upanga na Tegeta, lakini pia tuna ndaki ya Mbeya, na ni vizuri mfahamu zote hizi kwamba actually we are thriving to make sure that what we are offering is in equal proportions, in equal quality, in equal measures, ili graduates wote wanaotoka hapa isijalishe kwamba kasomea Tegeta wala kasomea main campus au Mbeya, on the same program, wawe na uwezo mzuri wa kucompete huko duniani kwenye mambo yote ambayo wanatakiwa kuyafanya. Niwaelimishe kidogo pia kuhusu setup ya uongozi wa chuo. Naweza mkawa mfahamu vizuri pia. Setup ya uongozi wetu wa chuo ina mtu anaitwa chancellor pale juu. Chancellor. Huyu chancellor ni presidential appointee. Kwa kawaida ni figure ya kiheshima ambayo imeserve nchi hii kwenye some of the highest positions, ambaye ninaamini mnamfahamu. Chancellor wetu ni Mheshimiwa Daktari Mohamed Shein ambaye ni rais mstaafu wa Zanzibar. Normally position ya chancellor ni ya heshima, sio ya utendaji. Kwa hiyo yule ndo kakabidhiwa chuo kukiangalia kama baba yetu wote, yeye ndio chancellor. Hapo chini kuna kitu kinachoitwa bodi. Bodi ya chuo inaitwa council au baraza. Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe linaongozwa na Professor Saida Yahya Othman. Yeye ni professor, legendary professor from the University of Dar es Salaam. Sasa hivi ni mstaafu lakini bado anafanya kazi zake, yuko very strong. Na baada ya hapo sasa kuna wajumbe wa baraza ambao wako wengi, alafu ndio wanakuja sasa makamu mkuu wa chuo, Vice Chancellor, ambaye ndio mimi nimesimama mbele yenu hapa. Na huyo VC yeye ndio mtendaji mkuu wa chuo. Yaani ndio anatakiwa sasa aendeshe chuo on day to day basis. Anatakiwa kuripoti kwa hao niliowasema hapo juu kwa namna ambavyo imepangwa na taratibu zetu. Yeye ana wasaidizi wawili ambao nimewasimamisha, mmewaona Professor Eliza kule upande wa academics na Professor Mushi upande wa mipango na fedha na utawala. Halafu sasa ndio kuna wenzetu wengine sasa, Rasi Wandaki na Amidi, alafu all the way to the HODs, all the way to coordinators. Hiyo pia mwifahamu, na mimi nataka ni encourage mfahamu chuo chenu. Muende kwenye website kule, na sasa tuna website mpya tumelaunch, very modern website. Muende mkaangalie chuo chenu na sura zetu zote mtaziona huko. Wote hapo mtatuona kule, na nadhani mtatukariri vizuri sababu baada ya hapo mkituona mnatufahamu. Tuna schools kule main campus, School of Business, School of Public Administration and Management, School of Social Sciences, I mean Faculty of Social Sciences, Faculty of Law, Faculty of Science and Technology na IDS, yani Institute of Development Studies. And then tuna hizi campus colleges mbili nilizosema hapa na kule Mbeya. Tuna programs za kutosha. Nadhani sasa hivi kwenye tune ya 70 somewhere like 72. Kuna PhDs, tunafanya masters hapa na undergraduate diploma and certificates. Sasa haya mambo yote haya yanachangia kuhakikisha kwamba mnapata a suitable career development. Hiki chuo nimesema pale mwanzoni ni preference ya watu wengi sana, young generation kuja kusoma. Hiki chuo ndio ambacho waajiri wengi wanapenda graduates, kuajiri graduates wake kuliko chuo kingine chochote. Kwa hiyo nyinyi ambao mpo humu ndani sasa hivi, you have to embrace this opportunity ya kusoma hapa. We are so popular amongst waajiri huko, kwa wale ambao wataenda kupitia jambo la ajira. We are very popular kule.
Lakini kama nilivyosema mwanzoni, tuna some of the most prominent alumni in this country. Sijamtaja kwa mfano makamu wa pili rais wa Zanzibar ni mwanamzumbe. Juzi tumeenda Mwanza hapa kwenye ziara ya kawaida, tumeingia ofisi ya mkuu wa mkoa, ni mwanamzumbe. Tumeenda ofisi ya mkuu wa wilaya Ilemela, ni mwanamzumbe. Yani everywhere you go, everywhere you go ni wale wale. So we speak the same language. Kwa hiyo we have ministers, we have the president, tutakuwa hivi karibuni na vice president, tutakuwa na sasa MPs siwezi kusema ni wengi kupita kiasi, members of parliament, wanasiasa ni wengi. And some of wanasiasa walikuwa ni viongozi hodari kabisa wakati huo wa MUSO by then. Hao tunaowataja hao walikuwa ni marais actually kule main campus na some other places. Na sasa hivi tayari wana serve high position. Na labda niwaambie tu hata kwenye uchaguzi wa mwaka huu nadhani kuna vijana wengi wataingia sana sasa hivi ambao mimi wamenitafuta na wakaniambia wanataka wako interested. Walikuwa ni viongozi wenu wana MUSO, lakini wamejenga uwezo through experience and exposure na system ya Chuo Kikuu Mzumbe, and now they have confidence ya kwenda kuvie for seats kwenye hiyo big body ambayo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wangu, nadhani you are at the right place na nadhani msione kama mmepotea njia. Lakini kwa maana stability, I think we must be one of the most stable universities in this country. Moja, kwa sababu sisi tunaenda by gender balance. Ukifuatilia data zetu za enrollment na data zile za graduation, almost kila tukifanya graduation huwa ni almost 50-50. 49 point something to 51 point something or to 50 point something, somewhere around there. Ratio inabaki kwa 50-50 almost. Hamna chuo kingine chochote in this country ambacho kina observe ratio namna hiyo. So we are some of the most stable universities in this country. 50-50 maana yake tuko social balanced, which is our philosophy, and I think we are proud of this. Sasa niwaambie tu mambo ya msingi ambayo yanatusimamia sisi kama chuo kwa maana ya core values za chuo. Cha kwanza ni transparency, uwazi. Sisi tunafanya kazi kwa uwazi. Sisi kama management tunafanya kazi kwa uwazi, tuna vikao vyetu, tuna vikao vya maamuzi ambavyo vina transact issues kwa uwazi, tunapokea maoni kwa uwazi, tunayatekeleza, tunatoa feedbacks kwa uwazi. Everything is just transparent. Nataka niwaasi vijana wangu, niwaase na nyie pia mnatakiwa muembrace hiyo tunu ya Chuo Kikuu Mzumbe ya kufanya kazi kwa uwazi, kucommunicate na sisi kwa uwazi. MUSO mnapaswa kuwa daraja kati ya wanafunzi na management. Muwe forthcoming, mtumie hiyo nafasi vizuri. Falsafa yetu sisi ni open door, kuanzia the very top all the way to the principal level hapa. Mtumie hiyo nafasi vizuri kwa communicate issue zenu kwa uwazi. Muwe free kwenye vikao kuongea kwa uwazi. Mimi nilikuwa nina challenge sana MUSO ambao wanakuja kwa mfano Senate, ambao najua some of you mnakuja kwenye Senate kutoka huku. Wanafunzi mnakuja wale wawakilishi kimya. Senate ina transact mambo yake mpaka mwisho. Wanafunzi hamna hata mmoja aliyenyosha mkono akaongea chochote. Sasa kazi yenu ni nini wale ambao mnakuja kuwakilisha wenzenu? We are operating kwenye one of the core, the pillars ya chuo chetu kwa uwazi. So all our works and our dealings are actually so much into transparency na kuhakikisha kwamba inakuwa scrutinized in the context of public. So muwe free kutuona, muwe free kutu challenge, muwe free kutupa maoni yenu kwa ajili ya kuimprove. Lakini katika kufanya yote hayo inabidi muwe wazalendo wa kutosha wa chuo wakati tunapokuwa tuna operate kwenye hii realm ya transparency. Ni muhimu sana tunapo communicate, lazima tu communicate kwa staha, tufahamu kabisa nani ambaye ni baba, nani ambaye ni mama, and therefore nani ambaye ni mtoto, so that we communicate vizuri na ile message inatakiwa ifike vizuri. Wanafunzi wangu na encourage kufanya hicho kitu. Kingine ni accountability. Hii ni pillar yetu ya Chuo Kikuu Mzumbe. We are supposed to be accountable. Tunatakiwa tuwajibike kwenye yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Issue ya uwajibikaji ina sura nyingi sana. Kwa upande wetu sisi to you, kwa maana ya service ambayo tunatakiwa tuwape nyie na wateja wetu, mmekuja hapa mmenunua program zetu, Nyie ni wateja wetu, mnatakiwa mpate service. We are supposed to be accountable to that, sisi kama watu wa huduma ambao pia nyie mmelipia hiyo fee. Kwa hiyo sisi kama sisi always tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa tumewajibika. Tunawajibika kwa yale ambayo tunayafanya kwenu, kuwafundisha vizuri na kuweza kujibu na kuripoti kwamba tunafundisha vizuri, kuwapa mitihani kwa namna ambayo inatakiwa, kuwapa assessments kwa namna ambayo inatakiwa, kuprocess mitihani yenu na matokeo kwa namna ambayo inatakiwa, kutengeneza mifumo ya kufanya business yetu iwe rahisi zaidi, jinsi ya kuwahudumia nyie, kupromote sense of customer care and service kwenu. Hayo ni mambo ambayo yanatuhusu sisi kama wajibu wetu, lakini kama vitu ambavyo sisi vinatakiwa vitusukume. Lakini na nyie watoto wangu mnatakiwa na nyie muwe accountable on your behavior, your commitment kwenye shule. Chuo kikuu, mimi ninachopenda kuhusu chuo kikuu, unatoka kwenye minyororo ya kifamilia, umezoea kubanwa. Juzi tulikuwa tunaongea hapa juzi, matokeo nadhani yametoka ya darasa ya form 4. Ehe. Siku hii division 1 ni kama sijui ni kitu gani sijui. Yaani siku hii division 1 usipopata yani una kesi nadhani. Yaani mtoto wa siku hizi division 1 hujapata una kesi nyumbani. Sisi kwetu wakati mimi nasoma Pugu sekondari miaka hiyo, darasa letu la wanafunzi 105, kama nakumbuka division 1 zilikuwa sijui 3 au 4 hivi. Alafu 4 za kumwaga yani na 0 za kumwaga enzi hizo. Sasa nataka nirudi kwenye accountability. Nyie vijana, juzi tulikuwa tunaongea hicho kitu na wenzangu kwamba kwa mfano sasa hivi tuna division 1 nyingi kabisa. Hao vijana mbona akija chuo kikuu hatuwaoni? Yaani wao wanapotelea wapi hao hizi division 1 mbona hatuzioni huku chuo kikuu? Hivi sijui mnajua ninachomaanisha hivi. Chuo kikuu is one platform, common platform. William Mwegoha katokea labda say Tambaza Secondary School. Kafundishwa na walimu fulani. Lakini huyu William Mwegoha anakaa ana familia nzuri nzuri. Ana tuition. Sijui ana nini, sijui ana nini. Ana walimu kama 10 hivi kwa kufundisha baada ya walimu wa kule shuleni. Huyu William Mwegoha huyu anaandaliwa vitu vingi shuleni, kama anatafuniwa hivi. Division 1 inakuwa ni kama is like rule of thumb. Alafu kuna jamaa anaitwa Komba huyu hapa. Yuko kule wapi? Tosamaganga au wapi kule? Kantalamba huko. Katoka huko. Ana fight mwenyewe kama kuku wa kienyeji. Yaani kupata madesa ni tabu, walimu wenyewe waingie darasani hivi na vile. Anapambana, anapata division yake 2 fulani hivi, anaonekana mkali au 3. Alafu anakuja kukutana na mheshimiwa huyu Mwegoha ametoka Tambaza na wani yake kali katika mazingira ambayo nimeyataja, na huyu jamaa akatoka huko. Alafu akifika pale mwalimu wao anakuwa huyu. Huyo mwalimu anaitwa Alois. Anasimama hapo mbele kwa level ya division 1 ya point 7, ya division 2, division 3, whatever. Halafu anawafundisha huyo huyo Alois, anawatungia mtihani huyo huyo, huyo huyo. Atasahisha huyo huyo. Atatoa matokeo huyo huyo. Hiyo inaitwa common platform. Angalia matokeo sasa. Angalia matokeo. Yule jamaa aliyetoka kule porini kule, huko kienyeji, Komba, utashangaa ndio anakuwa na first class. Huyu rafiki yangu aliyetoka sijui girls nini sijui Kanosa sijui nini sijui, wanaanza kutambaa chuoni. Sasa mimi I want to come back to you my dear sons and daughters. Mkija hapa mnaanza upya first year, nadhani mtakuwa mmeona wale second year, third year mtakuwa mnaona ule utukufu wenu wa zamani unafia huko huko. Ukija hapa common platform, common treatment, common outcome, everything, and then therefore a true gem inaonekana. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba wote ni wazuri, ndio maana mmekuja hapa. You have to be serious na kazi zenu. Hizo division 1 tuzione sasa kwenye matokeo, tupate A's nyingi huku, A's ambazo ni deserved, tupate first and second, upper second classes nyingi iwezekanavyo, so that you are competitive. Accountability. Tunu yetu nyingine ni creativity and innovativeness.
Ubunifu kwa ujumla wake. Chuo Kikuu Mzumbe kina promote sana vipaji na vipawa. Nyinyi wenye vipaji vyenu na vipawa vyenu, hapa ndio penyewe. Hebu mtuoneshe vipaji mlivyo navyo na ubunifu ambao mnao. Mungu ambaye amewajalia vipaji na ubunifu ambao mnao kwenye masomo, just come forth. Tuna vitengo maalum kabisa sisi vya kulea bunifu na vipaji kwenye upande wa academics, lakini pia kwenye other avenues, michezo, such things. You are really encouraged kuibua hivyo vipaji vyenu na kuhakikisha kwamba vinakuwa. Nyie ni vijana wengi hapa mlioko ndani mmezaliwa baada ya mwaka 2000, ni vijana wadogo sana, mko kwenye bubbling age, whatever that you want to do, wakati ndio huu. Ukitaka kuwa mwinjilisti sawa, ukitaka kuwa mwimbaji sawa, you want to be some kind of Miss Mali sawa, Mister, lakini your core function ya kuja chuoni ni kusoma. Unataka kuwa kiongozi sawa. Na niseme tu hivi ni vitu muhimu sana, vipaji kama unavyo usiviache. Wenzetu huko duniani, ukienda hasa Marekani, chukulia mwanafunzi A, unaitwa nani bwana waziri mkuu tena, Bwana Faraja, huyu ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi, kapiga shule na waziri mkuu wake, alafu sei kaondoka na GPA ya mpambanaji mzuri labda 3.7 final GPA, halafu a certain mwingine ambaye sio kiongozi amepambana akapata 4.4 GPA, halafu anaitwa kwenye interviews, kazi hiyo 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 kazi labda inahitaji GPA labda si chini ya 3.5. Kwa yule na 3.7, yule jamaa na 4 point something. Tunaweka hao kwenye interview. Wenzetu wanachoangalia sasa sifa za ziada. Most likely huyu hapa atachukuliwa kuliko yule 4.4. Kama yule 4.4 hakuwa anashiriki chochote, yeye kazi yake ni kusoma tu. Akiamka asubuhi ni kusoma, akilala ni kusoma. Akiamka asubuhi akitakiwa hata apewe class rep hataki. Yaani hata kuwa class rep tu huwezi. Wenzetu wanaangalia kitu kinachoitwa teamwork. Na hapa kwenye core values za Mzumbe kuna kitu kinachoitwa teamwork. Huyu mtu atakuwaje team player kama hawezi kuinteract na wenzake, hawezi kuongoza wenzake? Kwa hiyo vipaji jamani ni muhimu, shirikini kwenye michezo, kwenye everything, artwork, shirikini, na you never know, someone will just pick you up akaona kwamba unaweza ukafanya kitu hiki na hiki kikawa ni shortcut ya wewe kutoka. So we are promoting that and I think we are ready to assist na kutoa support. We're talking about integrity hapa kama one of the core values. Ni muhimu sana maadili. Nyie ni vijana wadogo jamani. Siku moja mtakuja kuwa wakubwa kama sisi, mtakuwa na majukumu makubwa kama sisi, kama wazazi, lakini kama raia wa nchi hii na raia wa dunia hii. Just be good people, watu ambao mnaweza kuaminika na kupewa dhamana ya kufanya mambo makubwa. Sasa haya mambo yanaanzia huku chini, tunatakiwa tuanze kukuza hiyo sense of being trustworthy. Unatakiwa uwe na behavior ambayo ni nzuri kama kijana mdogo. Unatakiwa uwe sio mtu wa makundi wala mtu ambaye unabagua na misimamo ya namna hiyo, mtu mkweli, ukiweza as much as possible kuwa mkweli. Haya ni mambo ambayo tunataka tuwajengee nyinyi vijana wetu pia hapa. Tuendelee kucultivate hiyo culture ya kuwa wakweli, kuwa watu waaminifu. Mwisho wa siku mtakuja kupewa majukumu makubwa tu huko ya nchi ambayo bila kuwa wakweli na waaminifu hamwezi kuperform. Lakini pia kuwa diligent, tuwe na uwezo mkubwa sana na umahiri wa kufanya mambo. Tunaongelea kuhusu excellence. Kule tunasema tunataka kuwa na tuwe center of excellence on everything that we are doing. We have to be diligent on what we are doing. Tuwe tunafanya mambo kwa umahiri mkubwa, kwa umakini mkubwa, ili kuhakikisha kwamba mambo yanavyotakiwa kufanywa yanafanywa kwa mujibu wa expected standards. Vijana wetu mnatakiwa mlive up to that bill, na me I'm sure mkiwa serious mtafika. Na sasa hivi si niseme tu kwenye eneo hili, sasa hivi tunaishi ulimwengu wa AI.
Tunaishi ulimwengu wa AI na tunafahamu AI sasa hivi ndio mwendo wa sasa hivi. Niwaambie kabisa sisi kama society ya walimu na academicians, we are very much aware of this. Na sisi walimu na viongozi huku, we are preaching about embracing AI in this life. Twende sambamba na nyie ili tuweze bado kuwapa knowledge and skills. Mtoke hapa mwe na degree zenu, tusiwape degree za AI. Sasa hivi tunawapa homeworks, tunawapa nini, you are so free kwenda kule na kuuliza, you are getting all the answers, lakini unabaki na nini kichwani? That's what's important to us. Baada ya kuwa umetuletea majibu ya kutoka huko kwenye AI au kutuletea some work from the AI, what is it that remains in your head ambacho unatakiwa ndio utoke nacho hapa kama sehemu ya umahiri wako na skills. We are sweating on this na we are ready to work with you. Kwa hiyo vijana, natakiwa mwe thara kwenye haya maeneo mkijua kwamba na sisi tunaenda sambamba na nyie kwenye maeneo haya yanayohusiana na teknolojia. Another core value ni respect for others. Lazima tuheshimiane. Culture ya kuheshimiana ni muhimu sana. Mtuheshimu sisi na sisi tuheshimu nyie, lakini mheshimiane wenyewe kwa wenyewe. Vijana mheshimu viongozi wenu na viongozi mheshimu watu wenu. Mlifanya campaign wakawachagua, show respect on serving them. Lazima tuoneshe respect kubwa sana on serving them, lakini na nyie na sisi tunapo interact lazima kuwe na respect. Hii ni muhimu, lakini tuna respect pia opinion na academic freedom kwa kiasi kikubwa tu, kwamba mnaruhusiwa kabisa kuchallenge. Ulimwengu wa academia umeambatana pia sana na critical thinking na uwazi, tumesema pale mwanzoni kwenye ku express opinions. Mkiwa darasani muwe free kuinteract na walimu wenu. Mimi sipendi sana vijana wale ambao ukiwa darasani unakaa kama vile unasikiliza sermon kanisani. Huwezi kuuliza swali, huwezi kujibu swali, huwezi kutoa comment. No. I think kwenye hili eneo hili inabidi tujitahidi sana. We respect each other, lakini pia we are open kuhakikisha kwamba opinions zinapokelewa. Sisi walimu ni binadamu, lakini I think na sisi tunaendelea kufundishana kuhusu kuwa unasema open minded. Mimi siku moja nilikuwa nafundisha darasani, nilianzia ARU hapa kazi, Ardhi University. Nilikuwa na kipindi na somo linaitwa Environmental, I think Introduction to Environmental Science kwa wanafunzi wanaosoma Bachelor of Information Systems. Kwenye ile program first year kuna Introduction to Environmental Science. Nimeenda darasani na nikiri tu, kuna madarasa ambayo nimefundisha duniani toka nimeanza kufundisha. Darasa lile mpaka leo nadhani my record had the brightest students ever. Na maybe kabla ya hapo na hata baada ya hapo sijakutana darasa kama lile. Lakini kulikuwa na very critical young people first years, kumbuka, kwa ujasiri mkubwa mmoja akaniuliza, hii kozi itanisaidia nini mimi? Pale mwanzo tu, kumbuka huyu anasoma BSc Information Systems, halafu anapigwa hii kozi inaitwa Introduction to Environmental Science. Mwalimu, naomba uniambie faida ya kusoma hii kozi. Na alitumia maneno ambayo ni harsh kidogo. Hii kozi inanisaidia nini mimi? Hivyo hivyo. Labda angesema mwalimu, hebu tuambie kidogo rationale. Yaani akatumia kidogo lugha laini ya kunifanya na mimi nijisikie kidogo. Rationale. Kavaa jezi ya Manchester United nakumbuka, na mimi mshabiki wa Liverpool. Na sasa hivi najua Man U inavyofanya eh. Kwa hiyo binti habari. Kwa hiyo akaniuliza hilo swali, I was infuriated pale mwanzoni. Kwa kweli nikasikia kama kuna steam hivi kichwani, yani kwa style aliyotumia kidogo ilikuwa ya kibabe kidogo. Nikaona kama hajaniheshimu hivi. Naongea kuhusu respect. Be open lakini uwe na uwe. Kwa hiyo na mimi nikamjibu vibaya kidogo mwanzoni, alafu baadaye I recollected myself, alafu nikatulia kama baba, nikajibu tena upya vizuri. Jibu la kwanza nilijibu hivi. Kamuulize mkuu wako wa idara. Seriously? Kwa hiyo aliniuliza vibaya kama vile alikuwa anani attack. Kwa hiyo na mimi wakati nilikuwa na mimi a young doctor enzi hizo, nilikuwa bado hata sija senior eh. Nikamwambia muulize mkuu wako wa idara ndo kaeka hii kozi kwenye curriculum. Jibu la kwanza. Alafu nikatulia baadaye.
Nikaona kwa wale watoto wale kama nimewaumiza hivi, kwa hiyo nikatulia nikawajibu vizuri. Sasa actually nilichofanya nikamwambia, nani anafikiri ana jibu la kumjibu huyu? Hiyo ndio raha ya mwalimu hiyo. One of the very best students ambaye ndio alitokea kuwa the very best. Kumbuka akatokea kwa first year, nobody would know kwamba angekuja kuwa the very best. Very intelligent young lady. Akaniambia, Prof, I mean doctor, mimi nafikiri hivi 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 hivi. Safari yake ni hii ni hii ni hii. Nafikiri I think I liked it. Na baadaye nikamwambia na mwingine na mwingine, and then wakajijibu wenyewe. Kwa hiyo mimi nilichofanya nika summarize, tukatoka. Sasa you see that young lady mimi nilikuwa simjui kabisa, lakini mwisho wa siku alipata GPA ya 5.0. 5.0, that young lady. Na sasa hivi nadhani yuko pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mwalimu nadhani. Lakini the same class walitoka vijana wengine kama watatu hivi. It's extraordinary. Nadhani wote wako huko, si wapi huko duniani wanafanya nini. Kwa hiyo respect ni muhimu. Muwe free kuuliza maswali bila kuirritate, bila kuvunja heshima, bila kuvunja somebody's feelings kama vile hujamheshimu vizuri. Lakini cha mwisho kabisa, sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tunaamini kabisa kwenye what we call responsiveness to societal needs. Unaposema tujifunze kwa maendeleo ya watu, maana yake nini? We want to be responsive to the societal needs. Society inataka nini? Society inataka expertise kutoka kwetu, washauri kutoka kwetu, watu wa kuwa guide, watu wa kuwaelekeza, watu wa kuwa inspire, watu wa kuwaonesha njia, watu wa kuwaongoza. We are always getting such people from Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo hii ni ya kwetu, lakini on the way that we are doing our service hapa kwetu chuoni, tunataka pia tuwe tunaweza kurespond kwenye issue zenu nyie wanafunzi. Society kwa upande wetu sisi ni nyie pia kama wateja wetu kurespond kwenye mahitaji yenu. So that's very key to us. Na nadhani katika hayo yote, that's why now we are thriving kwenye mambo mengi. Mojawapo, kwanza we are lucky, I mean we are so happy kwamba tuna hii center sasa hivi hapa Tegeta. In the last few years hatukuwa na hii center hapa Tegeta. Tumeweza kuipurchase hii, tumeweza kuiprocure hii center. Tumefanyia ukarabati kama mnavyoiona, lakini we are sweating on its development. We want to respond to your needs, kuwa na sehemu nzuri ya kusomea, space nzuri ya kusomea na kadhalika. Na as I speak sasa hivi tuna mradi ambao unaanza mwaka huu ambao contractor amesha sign. Very soon, maybe February, tunajenga jengo hapa la ghorofa 4 hapo pembeni hapo, la ghorofa 4 ambalo litakuwa na madarasa, litakuwa na theaters, litakuwa na offices na kadhalika. Kuanza sasa kuipromote Tegeta kuwa a serious and a very serious center. Tuna mpango ambao ilikuwa tufanye sambamba, lakini hatutaweza kufanya sasa hivi, lakini tutafanya kwenye mwaka fedha ujao na labda kuanzia hapo na mbele, kujenga hostel hapa, lakini kuanza kuimprove huduma za afya hapa. Wale ambao mlikuja mwanzoni tulikuwa na shida ya hizo barabara, tumeanza kuzifanyia ukarabati. Wale ambao mlikuja zamani sana, hizo pave hazikuwepo, tumeendelea kuweka pave. We want to improve hili eneo la Tegeta and therefore DCC. Tunaiona hii center kama a very brilliant future hotspot ya hiki chuo as far as enrollment is concerned. Na nadhani ndio maana tunataka sasa kwenda vertical. Hapa space ni ndogo, we are sorting issues za mipaka, lakini tutaka structure yote ambayo tutaweka hapa lazima iwe ni gorofa kwenda juu kwa sababu we don't have space ya kwenda horizontal. So we want to do that ili vijana ambao mtakuwa mnasoma hapa muwe proud. Tuweze pia kushowcase kwamba tuna center ya Tegeta na ina infrastructure ambayo inavutia na therefore kuongeza mvuto kwa chuo and therefore kuongeza suitors kuja hapa chuoni and therefore kuongeza mwisho wa siku enrollment capacity ya chuo. So we want to achieve that. Nadhani kitu muhimu sasa kwenu ni kwamba muwe tu open kwenye kutushirikisha changamoto ambazo mnazo ili tutafutie majibu na mwisho wa siku tuendelee kuimprove hii service. Nyie mwe mashahidi angalau kwa muda ambao mtakuwa hapa kuhusu maendeleo ya chuo chenu. Baada ya kusema haya ni washukuru. Dhamira ya kuja hapa ni kuwasalimia watoto wetu, vijana wetu. Dhamira ya kuja hapa ni kusogea karibu na nyie.
Mtuone viongozi wenu wa ngazi ya juu. Dhamira ya kuja hapa ni kuongea na nyie, mtusikie na sisi tuwasikie, and we really care. We are serious about this. Nadhani mwisho wa siku, nadhani baada ya mazungumzo haya mtaona jinsi ambavyo huu mkutano ulikuwa ni muhimu sana kufanyika. With these few remarks, naomba niwashukuru and I want to thank you very much for your attention and I wish you all the best. Thank you so much. Chuo Kikuu Mzumbe,